Management zetu za Bongo zinataka zikupe zikusaini alafu pia wewe zikutese tena.
Ibra, tunafahamu kwamba hapa katikati kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kama mdau wa burudani, ishu nyingi sana ambazo zimebezi zipo kwenye upande wako, kwa sababu una management mziki, lakini pia unaishi katika mziki, unafahamu nani kazingua kwenye mziki, nani kakosea. Kwenye scenario ambayo inaendelea ya Ibra pamoja na boss wake Harmonize Konde Boy, Ibra ni moja ya wasanii ambao ni talented of course, watu wengi wanafahamu. Ilifikia mahala kama ulivyosema kuwa kwenye record label kuna waga kunakuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, wengi wavifahamu. Ilikuwa tofauti kidogo watu walivyozoea kumuona Ibra anainuka na kuomba watu msaada kwa ajili ya kuchanga ili atoke kwenye record label yake. Maoni yako ni yapi? Unaweza ukahisi kwamba changamoto ipo kwenye record label au ni msanii mwenyewe ambaye ana changamoto?
Mi siwezi kuwa upande. Mi najua biashara ya muziki of course, kwa sababu ndo kitu ambacho nakifanya. Najijua scenario zote za muziki. First of all, unajua tukimzungumzia Ibra ni msanii mkubwa, msanii ambaye anafanya vizuri, yuko kwenye mainstream na ni msanii ambaye brand yake ni kubwa na soko lake linazidi kupanda kila siku, kwa sababu tangu amekuwa kwenye game hajawahi kuchuja. Ni msanii anayefanya vizuri. So na pia swala la Harmonize kuhitaji kulipwa hicho kiasi, mimi naweza nikasema yuko sahihi au labda kwa namna moja pia hayuko sahihi, kwa sababu Ibra na kwa ninavyojua, ninavyomfahamu Ibra amekaa Konde Gang almost 4 years, right? Hiyo miaka 4 unaishi brand ya mtu, una survive kupitia brand ya mtu, hata watu ambao uko nao sasa hivi wamekujua kupitia brand ya mtu. Bro, hamna kitu kigumu kama kumtengeneza msanii kutoka chini, hakuna mtu anakujua mpaka ukapewa thamani, mpaka ukafikia stage ya kubadilisha sound yako kuwa pesa. Yaani na maana wewe ukaanza kulipwa, sijui umeelewa. Kitu kigumu sana mzee wangu. So watu wengi wanaelemea upande wa Ibra kwa sababu pia wanaona labda bilioni 1 ni nyingi, lakini mziki mzee wangu ni biashara ambayo ina hela. Umeona Ibra pale alipo ana access ya zaidi ya bilioni 1.
Katika platform
Hizo yani access nachomaanisha hizo digital platforms zake, stores zote. Kwa sababu Ibra hata akisema anatoka Konde Gang leo aanze maisha mengine, still bado atakuwa na endorsements, atakuwa na shows kwa sababu yuko kwenye mainstream, ataingiza streams and everything. So Harmonize kwa namna moja ama nyingine, Harmonize yuko sahihi, ile ni biashara. Umekaa kwenye record label kwa muda fulani, na kama ni makubaliano, Ibra inabidi arudishe kile ambacho Harmonize amekihitaji. Sema yani kiubinadamu na kiutuzima ni kitu ambacho mimi sikuona kama hata kuna haja ya Ibra kuweka wazi. Ilikuwa ni issue tu ya kukaa chini na management wakazungumza, kwa sababu unajua wasanii huwa wanakuja kuona umuhimu wa team au management wakiwa tayari hawako na team. Tumeshuhudia wasanii wengi sana ambao walikuwa wanafanya vizuri, lakini baada ya kutokuwa na timu zao wameyumba na hawafanyi vizuri kama mwanzo. So jambo la busara Ibra anatakiwa kuconfirm, kuzungumza na management, baina yake na management yake wakaliweka ili sawa. Lakini kwenye upande wa Ibra kumlipa Harmonize, inatakiwa amlipe. Ila iko sawa, ya iko sawa.
iko sawa, unataka
Ibra ni
wengine wanasema kwamba itakuwa Harmonize haja participate kwenye nafasi yake mpaka Ibra anatoka na kufanya collaboration na watu wengine akiwa yeye mwenyewe anajiwekeza.
sasa hapo nimemzungumzia, nimekaa upande wa Harmonize, pia nataka nizungumzie upande wa artist. Unajua hapa kibongo bongo sisi management nyingi hazijui nini maana ya biashara ya muziki. Wengi huwa wanafanya kwa miemko na wengi wanafanya kwa ajili ya kuonekana kwamba wanafanya na wanaweza kufanya. Ni ngumu sana msanii aishi yani maisha yake yote, lifestyle yake yote, mategemezi yakiwa ni kwako wewe. Wewe ndo kichwa cha record label. Na msanii kutoka kwenye record label yako kwenda kutangaza aibu ya kwenye label, tayari kwako inashusha brand na inaishusha thamani label yako. Sijui umeelewa. So lakini wasanii wa record labels wanapitia vitu vingi sana. Unajua mimi nimeshaona mikataba wa wasanii wengi ambao wako kwenye record label. Record label inakwambia kwamba tunakupa gari, tunakupa nyumba, umeona? Lakini wasanii wengi wanapewa ya time tu. Hamna gari, hamna nyumba. So unakuta hiyo mitikasi nyingine, vitu ambavyo wanakuja kuvipata ni vitu ambavyo wao wanaforce tu, wana watu wao wanawakubali, umeona? Lazima pia ukiwa kwenye record label lazima wewe mwenyewe uwe mjanja. Sio kila kitu utegemee record label yako wewe ikufanyie, kwa sababu kuna muda kama hivi Ibra, kuna muda kama hivi Ibra utahitaji kutoka kwenye record label yako.
Document zinaandikwa.
Utafanya nini kama hamna kitu ambacho umeshai kukitengeneza au njia ambazo umeshai kuzitengeneza, umeona? So kwa upande mwingine pia wasanii ambao wako kwenye record label wanapitia vitu vigumu sana. I mean, yani asikwambie mtu sijui kwamba sijui label fulani fulani fulani, record labels zote, wasanii ambao wako kwenye record labels wanapitia vitu vigumu sana. Mimi nataka niwashauri wasanii ambao hawajawa kwenye management kitu hiki. Hivi unajua kwamba management na teamwork ni best sana kuliko management.
Management na teamwork, teamwork ni best kuliko management.
Yani management, yani tuzungumzie record label ambazo ndio hizo management za record label na teamwork.
Kivipi hapo?
Teamwork ni best sana kuliko management au record label. Watu wengi hawajui, kwa sababu nataka nikupe mfano kidogo hapa. Unaona, sawa, record label inaweza kufanya vitu ambavyo wewe huwezi kuvifanya, investment ambayo wewe huwezi kuifanya labda kiukubwa, lakini pia inabidi uwaze pia unapopata faida wewe ni kiasi gani unakipata kwa
Kwenye record label sasa.
lakini kuna wasanii ambao hawana record label still wana teamwork ambao zinaamini kwenye wanachokifanya. Mchuzi hata ukiona ingia kwamba hii hapa ni deal ya bilioni 1, inavyokuja bilioni 1 huko na teamwork different na inavyokuja huko kwenye management. Management ina makato, kuna serikali ina makato, sijui nini nini, utakatwa mpaka utakatwa kila kitu.
Asilimia asilimia sana.
Lakini wewe ni teamwork, unaweza kumanage maisha yako, kujimanage wewe na watu wako, kwa sababu utakuwa unajua kwamba hii ni bilioni 1 imeingia, mimi na watu wangu hawa fulani wako kwenye timu, huyu atakula hii, atakula hii, atakula hii, atakula hii. 400 labda imeishia kule, 600 uko nayo wewe.
Hapo nimekuelewa, ukiwa na maana kwamba pengine wasanii wanaingia kwenye record label lakini hawaelewi maana record label, hawaelewi miundo ambayo inatumika kule kwenye record label, wanabanwa sana, si ndio unavyomaanisha hivyo?
Yeah, sure, yeah.
Hii pia inaweza ikawa pia kwa watu wanajaji sana, kwa sababu wanasema kwamba kibongo bongo, comments zimekuwa nyingi sana za mashabiki wakidai kwamba kibongo bongo Tanzania record label inaweza ikawa ni moja tu, Wasafi, kwa sababu Wasafi ni record label ambayo inatoa opportunity, lakini pia ina favor wasanii wake chochote anachokitaka msanii, lakini pia inampa nafasi ya kufanya kazi mbalimbali. Lakini tukizungumzia kwa Harmonize, Harmonize iliweka wazi, kuna moja ya interview alisema kwamba hawezi akawekeza sehemu ambayo haimlipi. Hii inatokea baada ya wasanii kufeli katikati, au mawazo yanabadilika kwa bosi, au inakuwaje? Maana kuna time unakaa na msanii lakini hakuingizii mpunga kama ulivyotegemea.
Sasa unajua hicho ndio kitu nimekwambia watu wengi wanafanya kwa ajili ya miemko. Unaona biashara ya muziki, narudia tena, biashara ya muziki sio biashara kama utakavyopanga nyanya sokoni ukasubiri jioni watu wanunue. Biashara ya muziki inahitaji trust. Umeona, biashara ya muziki inahitaji subra, umeona. Biashara ya muziki inataka uamini kwenye hiyo biashara alafu usikilizie, kwa sababu muziki, mimi nakwambia kwenye biashara nyingi ambazo unazijua, muziki ni miongoni mwa biashara ambazo zinaingiza hela nyingi sana.
Sana.
Na kuna wasanii
Umeprank, umeprank lakini mpaka umeona zina
zangu najua ninachokifanya. Yani ninachokizungumzia hapa ni wewe umeniuliza kuhusu taaluma yangu, na hii ndio taaluma yangu. Sina kazi nyingine mjini zaidi ya hii. Umeona sasa, kuna wasanii wadogo hawako kwenye mainstream, hawako kwenye record label, still wana uwezo wa wao kama wao, kwa mwezi mmoja anaingiza mpaka $3,000.
Yes sir. Acha
Serious, hayupo kwenye mainstream, sio msanii mkubwa. Naweza mimi nikakutajia, nika mention madogo kadhaa ambao wanafanya mziki hawapo kwenye mainstream, hawajulikani, media haiwapi nguvu, haifanyeje, still kwenye digital zao kwa mwezi anaweza akaingiza zaidi ya $3,000.
mtu anafanya mziki wake ghetto, anapost.
Anafanya mziki wake, anafanya movement of course, lakini movement zake sio kama za management.
Hawapewi macho lakini hawa ni ngumu.
Sasa hao wakija kupewa macho au kwa namna moja ama nyingine, pia wasanii wakubwa huwa wanahofia kuwapa nafasi kwa ajili ya kuwapoteza, kwa sababu unajua vijana wanakuja kasi, na vijana kwa nafasi moja ama nyingine ndo akili na charge wao, ndo watunzi wazuri, umeona. Wao ndo wanajua kutengeneza mionekano yao vizuri, wanajua kucheza na kamera, kwa sababu kila siku wanazidi kuona vitu vipya. Unajua kila baada ya dakika moja utandawazi unabadilika. So ni vijana Gen Z, akili na charge, so wanakuwa na upeo mkubwa wa kufanya vitu vikubwa, ila tu wanakosa watu sahihi ambao wanaweza. Unajua msanii sio mpaka msanii anatakiwa kufanya vitu vyote. Msanii anatakiwa aumize kichwa, kuandika mziki wake, kutengeneza kitu kizuri.
Melody sure.
Na hizi record label zetu zinawapa wasanii kazi, kwa sababu msanii Ikifika stage ya msanii kuwa kwenye record label au management, ina maana msanii hatakiwi kuwajibika kwa chochote zaidi ya yeye kutengeneza mziki mzuri, kutengeneza hits, sijui umeelewa, kufanya movement ambazo zinahusiana na msanii yeye na kufanya na kufocus na vitu ambavyo vinahusiana na familia yake. Familia ndio kitu ambacho hatakiwi kukihusisha kwenye record label. Sasa management zetu au record label zetu za Bongo zinampa msanii tena majukumu ya yeye msanii kuanza kufocus, kuanza anashoot vipi video kesho, watu watakuja vipi location, sijui umeelewa.
Mawazo kibao.
Sasa huwezi kuanza kutengeneza mziki mzuri. Maana ya management au record label ni sasa ni muda wa wewe kuanza ku make money kupitia kile kitu ambacho umekipambania kwa muda mrefu. Ni muda wa wewe kurelax. Yaani msanii unatakiwa wewe unapangiwa tu, leo utafanya interview na mtu fulani, utafanya analysis, leo utafanya hivi, utafanya hivi. Wewe unasikilizia tu schedule. Lakini management zetu za Bongo haziwezi kutimiza hivyo vitu. Management zetu za Bongo zinataka zikupe, zikusaini, alafu pia wewe zikutese tena.
Kwa tathmini zinavyozungumzwa kwamba Harmonize alivyomsajili Ibra ilisajiliwa kwa ajili ya kushindanishwa na Zuchu, lakini tumeona uwekezaji wa Zuchu na tumeona uwekezaji wa Harmonize, na mpaka sasa hivi ukiwazungumzia watu wawili ni vitu ambavyo viwili tofauti. Sasa hivi Zuchu ukimzungumzia Zuhura ni mtu ambaye sasa hivi anagusa kimataifa na ngoma zake zinasikilizwa kila sehemu, tofauti sasa hivi na Ibra.
Ibra pia.
Utofauti tumeugusia sana sana kwenye kuwekeza. Unahisi kuna namna fulani ambavyo watu wanahitajika, kuna vitu waige katika record labels zingine kulinganisha na wao wanavyofanya?
Hamna. Ibra ni msanii mkali, mbona anafanya vizuri. Ibra wenye wasanii, yani Ibra, unaona yule Ibra, sijui nikwambieje, Ibra ni msanii ambaye,
Anakuja
Ibra ni msanii mkali of course. Ibra ni msanii mkali, alafu Ibra ni msanii mkubwa. Ibra huwezi kumcompare na hii generation ya sasa hivi, hata kama kuna msanii gani anafanya vizuri kiasi gani.
ni melody lakini generation zao hizo au muziki tofauti
Ibra sawa, lakini hao wanafanya sound different. Angalia Ibra ni msanii ambaye fuatilia hata utunzi wake, project zake anazoziachia, ana sound yake different ambayo ameshatengeneza. Hamna kitu kigumu kama msanii kujipata kwenye sound yake. Hicho ndio kitu cha kwanza.
na watu washamuelewa sana.
Kwa na tayari ameshatengeneza, japokuwa mimi nimefuatilia baadhi ya comments watu wanasema oh, tulikuwa tunakukubali kwa sababu ya Harmonize. Ukishatoka kwa Harmonize hakuna mtu anaweza kukubali.
Kisha habari
Watu wakiamua kukupokea, wakiamua kukukubali, wamekukubali. Sijui umeelewa. Wakiamua kukupa ya time, ni wewe tu labda uamue kuzingua. Lakini Ibra ni msanii ambaye yani bado ana nafasi ya kufanya vizuri hata akiwa hayupo tena na record label kubwa, kwa sababu ni msanii ambaye yuko kwenye mainstream, namba zake haziongopi, sijui umeelewa. Kwa hiyo Ibra kushuka ngumu sana. Ibra kikubwa tu anachotakiwa kufocus sasa hivi, akutane na watu ambao wanajua, wanaujua mziki, wanajua biashara ya mziki, wanajua fitna za mziki, wana strategy za mziki ambao wanaweza sasa hivi afocus tu sound yake iende international, kwa sababu kama soko la hapa nyumbani East Africa ameshaliteka, ni msanii mkubwa East Africa.
itachukua strategy fulani.
Inabidi sasa hivi ni muda sasa wa kumuonesha pia Harmonize kwamba yeye mwenyewe anafanya hiyo kitu for future. Umeona? So ni muda wa yeye kufocus international, apate tu watu sahihi, apate manager ambaye anaweza kumsimamia, kumpa good strategy ya yeye kuondoka.
Basi poa, cha kumalizia hapa, umesema pia Manager Jose kuna watu ambao pia unawasimamia, lakini pia kuna vitu vingi ambao unavifanya kwenye uwekezaji wa entertainment management, au sio? Waga unazingatia wasanii gani ambaye nikiwa nayo ndo naweza kumanagement na vitu vingine nikafanya na muziki wake ukakua?
Talent, respect. Umeona? Mimi napenda mtu anayejifunza, anahitaji kujifunza. Sipendi mtu anayejua tayari, anayejua kwamba yeye anajua. Nahitaji mtu anayeweza kuelekezwa, anaweza kujifunza, afu pia mtu ambaye yuko ana future, mtu ambaye anafanya kitu hicho anafanya music for future, kwa sababu muziki unahitaji a lot of the time, a lot of the money, a lot of the movement. So inabidi upate mtu ambaye yeye pia anaamini kwenye anachokifanya na yuko tayari mwenyewe kuwekeza hata nguvu yake, bidii yake na kila kitu kwenye muziki, kwa sababu muziki ni kitu ambacho hakihitaji kukatiwa tamaa. So mimi nakaribisha Wasanii wa kila aina, still una talent, una respect, unaamini kwenye unachokifanya. One Dream tunakukaribisha. Tuna V Academy ambao ni academy ambao tunainua vipaji, tunalea wasanii, uwe dancer, uwe actor, uwe content creator, uwe mtu yoyote unayefanya entertainment. Sisi tuna academy ambao tutakucoach, tutakupika, tutakutengeneza from the scratch mpaka pale ambapo wewe utakuwa sawa. Na ukitoka pale sasa wewe ni bidhaa, yani wewe tayari unaenda sokoni.
Upo dukani sasa.
Yani wewe ukitoka pale wewe unaenda sokoni. Kwa hiyo tunakupika, tunakufunga kwenye package, tuna hatua zote. So mtu ambaye ana uhitaji au anahitaji kujoin na sisi anaweza akawafuatilia kwenye peji zetu, tunapatikana kama V Academy.
V Academy.
V Academy, unaweza kuja pale ukatufollow, ukatu DM, au unaweza kuja One Dream kwenye kampuni yangu mimi ya entertainment. Hiyo ni kwa ajili ya kusimamia project. Uwe msanii unahitaji video kali, unahitaji audio kali, unahitaji connection kufanya kazi na wasanii wa outside au wa inside, anything unachokihitaji kwenye career yako sisi tunaweza kukifanya kwa makubaliano mazuri ambayo hayatokuumiza wewe, hayatotuumiza sisi. Sisi tunaita One Dream House, One Dream Entertainment. Ukienda Instagram kwenye social or social networks, ukiandika tu One Dream House itakuja pale. Kuna maelekezo, kuna namba kwenye bio. So sisi kauli mbiu yetu ni tunatamani kuona mtu yoyote anayefanya vizuri anafanikiwa kwenye engo yake au kwenye kitu anachokifanya. Sijui umeelewa? Yeah.
Basi sawa, hamna noma, na I think wa Tanzania pia wamepokea ujumbe kwa sababu jukumu letu kwa ajili ya kuburudisha, lakini pia mimi naamini kwa sababu Tanzania kuna watu wengi sana wana vipaji mtaani, watu wengi wamejaa wenye vipaji kupitia hii title ambayo unaenda nayo sasa hivi, hiyo kampuni ambayo unaizungumzia kumanage wasanii, lakini pia entertainment kwa ujumla, mapokezi yatakuwa makubwa, na mimi niseme kwamba kuna vitu pia vya kujifunza ukiwa umetulia, ukikaa kwenye sehemu safi kama ambazo zinakupa credit za kupaisha sehemu au za kukuza kipaji chako. Unahitajika utulie ili ujifunze vitu vingi sana, au sio bana? Mimi nimekufahamisha haya tu kupitia Bongo Plus TV. Mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo, nilikuwa na my brother anaitwa Manager J Wizo, au sio bana? Say
Oh, huyo inabidi mumzingatie, kwenye watu wa kuzingatia sana. Mimi namjua mwanangu from the scratch. Najua jitihada zake, najua upambanaji wake, najua ni mtu fulani ambaye anaamini kwenye anachokifanya. So mimi naamini huyu wakimpa nafasi, Watanzania wakimpa nafasi atakuja kufanya vitu vikubwa sana. Nimefanya interview, nimerelax, hamna maswali ya mauzi, hamna nini. Liz, hamna presenter ambaye anakuja na anafanya vizuri kama Liz. Mimi nimewapa mwaka mmoja atakuja kuniambia.
bless blessing, yeah, okay.